Which bank do I safely put my crucial documents, title deed, certificates, and how do they charge? I'm Njogu, a land surveyor and a financial consultant. So, hii story ya kusema ati nimeweka title deed imeibiwa na mzee, imeibiwa na bradhangu, bradhangu ameficha, the only way ya kusolve wakati umefanya title deed na umefanya due diligence step zote, title deed yako unaweza store kwa bank. Na kama Cooperative Bank, Cooperative Bank wako na model where unaenda una save na envelope. Envelope yako unaweka documents zako alafu unawapea. Ukiwapea nao wanakucharge 1500 in every 6 months. Sasa wataweka account yako kitu inaitwa standing order. After miezi 6 inakata 1500. Na the documents uko limited, unaweza zichukua tu only once per month, ili kuavoid ati kila siku maybe utatakanga kuchukua documents zako. Uko limited only one time in a month. Alafu unaweka kwa bahasha unawapatia. Ukiwapatia wataweka kwa safe yao ambayo ni fireproof, waterproof na itakuwa hivyo. Sasa another one ni I&M Bank. I&M Bank wako na cabinet. Wako na cabinet ambapo inaweza toshea mkono mzima. Inaweza toshea mkono mzima, alafu hiyo cabinet haulipishwi, unaweka deposit ambayo si withdrawable. So wanga kuna 3 the size and the dimension, the length and the width ya hiyo pigeonhole, ni ka pigeonhole. Ako ka pigeonhole inategemea na zile deposit utaweka. Kuna moja ni ya 30,000, ingine ni ya 100,000 na ingine ni ya 150,000. So ya 150,000 ni kubwa, ya 100 ndio medium, ka 30,000 ni kale kadogo. So ukiweka ako ka pigeonhole, documents zako zitatoshea. Nimesema inatoshananga mkono. Lakini for me hii maneno nilifanya like 10 years ago. So at the moment chenye najua yenye ilikuwa kitambo inasema sasa hizi deposit zitachukuliwa, hiyo pesa kwa banki yako itakuwa imewekwa, lakini sasa hiyo pesa huwezi access. Sasa ile time utalose hiyo possession ya hako ka pigeon hole, ndio nini, ndio siku utarudishiwa hiyo pesa yako. So kama ni 150, ni 150,000 yako wameishika, hiyo pesa huwezi withdraw juu uko umepewa hiyo ako ka space. Alafu ya I&M ni very safe, uanga iko na funguo mbili. Bank wako na funguo na wewe uko na funguo. So bank hawawezi ingia kama hauko na huwezi kuja kuingia kama bank hawajui. So the only way huwa hizo funguo huwa zinafungua zote pamoja. Hizo funguo huwa zinawekwa zote pamoja, zikiwekwa ndio zinafungua, unaweka document zako, ukiweka document zako na inakuwa hivyo. So hiyo ndio ujumbe, ili maneno ya kusemanga title deed yangu imepotea, nimeiweka, house help alipotea nayo, bibi sijui alipeleka wapi. Ujue title deed kuna zingine very sensitive, maybe uko na certificate of lease ambayo ni cadastral ya cadastral, alafu unakuta maybe imefikisha milioni 12, hiyo huwezi weka kwa nyumba. Enda pale Cooperative Bank, lipa hiyo space. Alafu tumesema pia I&M Bank kuna hizo space. Hiyo I&M Bank nadhania at the moment haitakuwa, na hiyo ndio ujumbe. So at least mwenye information is power. Pata namba yangu, mimi ni Njogu Surveyor, mboka yote ya land succession, land subdivision, inheritance, succession. Kama unataka approval ya mutation form, survey kufika kwa ground, beacon zako haziko salama kurudishiwa, kuconfirm beacon kutumia geographical coordinates, boundary zenyu haziko straight, boundary alignment, kuna boundary conflict. Hizo ndizo haso zangu. Chukua namba yangu, pata eza kuwasiliana na mimi. Asanti.